Nchini NECTA limetangaza kurejesha utaratibu wa mchujo wa wanafunzi wa kidato cha pili baada ya kufanya mtihani wa taifa, huku wanafunzi wa darasa la nne wakitarajia kuanza mtihani wa taifa tarehe 25 mwezi huu. Sheila Mkumba anaarifu zaidi.
Mtendaji wa Baraza la Mitihani Dr. Charles Msonde amefafanua alama ambazo zitamwezesha mwanafunzi wa kidato cha pili kuingia kidato cha tatu na pia kwa mwanafunzi wa darasa la nne kuingia darasa la tano.
Ujumla wake tuseme mwongozo wa kutunuku matokeo ya kidato cha pili na kidato cha nne ni sawa, ni ule ule. Kwa upande wa upimaji wa darasa la nne, mwongozo wa kutunuku upimaji wa darasa la nne ni ule ule unaotumika kutunuku darasa la saba. Kwa msingi huo basi, kiwango cha alama cha kufaulu somo lolote kwa darasa la nne ni alama 21, sawa na ilivyo katika upimaji au mitihani ya darasa la saba.
Aidha, Dr. Msonde ameeleza umuhimu wa mitihani ya kujipima kwa kidato cha pili na darasa la nne.
Upimaji huu wa kidato cha pili ni muhimu sana kwa wanafunzi na jamii kwa ujumla, kwa kuwa hupima uwezo na uelewa wa wanafunzi katika yale yote waliojifunza katika kipindi cha miaka 2 ya masomo yao ya sekondari. Aidha, upimaji kwa upande wa darasa la nne huwezesha kujua kiwango cha wanafunzi cha kumudu stadi za juu za kusoma, kuandika na kuhesabu. Aidha, matokeo ya upimaji huu wa kidato cha pili na kidato na darasa la nne hubainisha maeneo muhimu yanayohitaji kufanyiwa maboresho katika tukio zima la ufundishaji na ujifunzaji darasani.